Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nitaelezea faida mbili tu ambazo zinapatikana katika suratu Yasin. Sura hii ni sura adhimu sana na ni sura maarufu sana, hata mtu ambaye hajamaliza msahafu, lakini katika miongoni mwa sura ambazo muhimu kuzijua ni suratu Yasin, kwa sababu sura hii ni sura adhimu, ni sura adhimu, ni sura nzuri, ni sura ambayo ina mambo mengi sana katika ndani yake. Kwa hiyo inshallah sura hii kama hujui faida zake na fadhila zake, sikiliza darasa hii mwanzo mwisho, utapata chochote kitu japo kidogo, lakini kifanyie kazi kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa hicho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah sura hii Mtume Muhammad anasemaje kuhusiana na sura hii? Qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi: likulli shay'in qalbu, kila kitu katika ulimwengu kina moyo. Wa qalbu alqur'anu Yasin, na moyo wa Qur'ani yote ni suratu Yasin. Kila kitu, binadamu, wanyama, vote vina moyo, na ndio maana vinaishi, ndio maana vinapumua. Sasa moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Yasin ndio moyo wa Qur'an. Ina maana kama wewe binadamu huna moyo, utaweza kutembea? Huwezi kutembea. Sasa na Qur'ani bila ya suratu Yasin isingetimia, kwa sababu ndio moyo wa Qur'ani. Ndio maana Mtume anasema likulli shay'in qalbu, kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'anu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Kwa hiyo isome kila siku suratu Yasin ili uhuishe moyo wako. Mtume akasema waman qaraa suratu Yasin, mtu yoyote atakayesoma hii suratu Yasin maratan, mara moja kwa siku, basi biqiraatiha ajrahu Allahu ta'ala biqiraatiha ashara marrata alquran. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakayesoma suratu Yasin mara moja kwa siku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Qur'ani yote mara 10 kwa siku. Ukisoma Yasin mara moja kwa siku, mara moja tu wakati wote, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma Qur'ani nzima, tena iwe mara 10 kwa siku. Angalia faida kama hizi ndugu yangu Muislamu, unazikosa hivi hivi. Tumeendekeza dunia, tumeendekeza mambo ya kipuzi, kumbe faida kubwa zinapatikana katika suratu Yasin. Kasome mara moja tu leo, moja tu, Allah atakulipa thawabu sawa na umesoma Qur'ani yote msahafu mzima, sura 114. Tena atakulipa mara 10, sio mara mbili, ni mara 10. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, ukaacha dakika zako 5 tu ukasoma Qur'an? Mtume Muhammad anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea siku ya kiyama mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma duniani. Fayaqula ya Rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashafi'hu lahu, huyu mja wako huyu nilikuwa nikimnyima usingizi usiku, mchana anaacha kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushafi'u Allahu lahu, Allah anakusamehe madhambi yako yote kwa kusoma Qur'an. Sasa suratu Yasin hii kasome mara moja kwa siku ili upate faida kubwa kama hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, Mtume anasema katika hadithi kwamba waman katabaha, na mtu yoyote atakayeandika sura hii kwenye karatasi, bizafaranin, ukaandika kwa zafarani, au biqalamin, au ukaandika kwa peni, washaribaha mauha, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji na maji yale ukanywa. Yani umeandika suratu Yasin kwenye karatasi yote, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, kama ni ndoo au beseni au bakuli, kisha maji yale ukanywa wewe mtu yoyote, anasema adkhalahu Allahu ta'ala alfu dawaun fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza katika moyo wako dawa ya maradhi 1000. Manake hutopata maradhi ya kipuuzi puuzi katika moyo wako. La pili akasema wa adkhalahu Allahu Ta'ala alfa nuran, Allah ataingiza nuru 1000 katika mwili wako, utakuwa unang'ara, watu wakikuona utakuwa unang'ara katika mwili wako kama vile malaika. Na faida ya tatu, Mtume Muhammad anasema watuqdha lahu hajatan. Angalia faida tatu, watuqdha lahu hajatan, Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako ulizokuwa nazo. Mambo matatu. Jambo la kwanza, ukinywa maji ambayo yameandikwa Suratu Yasini kwenye karatasi, ukadumukiza alafu ukanywa yale maji yake, Allah ataingiza sawa tiba na dawa ya maradhi 1000 katika moyo wako. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza nuru 1000 katika mwili wako mzima, utakuwa na nuru. Watu watakupenda, utakuwa na mvuto kwa watu kupitia hii Suratu Yasin. Lakini faida ya tatu, watukdha lahu hajatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia na kukutatulia shida zako na haja zako zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Yasin tu inshallah, nenda kafanya hivi na Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe haya yote ambayo tunafundisha, na yafanye kwa ikhlas, kwa sababu kitu chochote ukikifanya kwa ikhlasi ndipo unapofanikiwa, lakini ukifanya ili mradi ufanye huwezi kufanikiwa. Mtume anasema fanya kitu kwa ikhlas, kwa imani, wahtisaban, utarajie kwamba Allah ndiye atakayekuponesha maradhi yako. Kwa uwezo wa Allah utafanikiwa inshallah. Lakini pia ukihitaji kupata vitu adimu kama hivi na vitu vya tiba kama hivi, basi jiunge katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS tu kwa namba yangu ya WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.